Lilijitokeza kuna swala la utozwaji wa wananchi wanaokodi maeneo yale kutozwa fungu la 10. Mheshimiwa Spika, Tanzania inaishi watu wake wakiwa na dini, lakini serikali haina dini. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia fungu la 10 linahusu upande mmoja wa imani. Kuna baadhi ya imani haziishi kwenye mafungu ya 10. Leo nashurutisha. Mheshimiwa Spika, nilimuuliza mhusika, nikamuuliza, unapotoza fungu la 10 huzani kama unahusisha imani? Unamshurutishaje Hamisi Kigwangalla na swala la fungu la 10? Akanijibu, hatukuwaita, wamekuja wenyewe. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wananchi wa Tanzania washurutishwe kwa sababu ya kutafuta kula yao. Haiwezekani washurutishwe kuishi ndani ya nchi yao kwa sababu ya kutafuta tonge yao. Anachokitafuta ni mahindi kwa ajili ya kusonga ugali. Huwezi kumshurutisha. Kama serikali yetu haiwezi kushurutisha watu wake kwenye masuala ya imani, hatuwezi kukaa kimya kuwaacha wawekezaji wakashurutisha watu kwenye masuala ya imani. Mheshimiwa Spika, swala hili wakati ulipotupa hii kazi, tulipoenda kuripoti kwa wenzetu wa serikali, walitupa picha kutuonesha kwamba ni swala la kisiasa. Hata leo Mheshimiwa Spika, watu wanaweza kukwambia kwamba hili swala ni swala la kisiasa. Mheshimiwa Spika, kwenye masuala ya maslahi ya wananchi hakuna swala la kisiasa. Na Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, kwa kuwa ni mjumbe wa NEC nilifanya kujiridhisha. Mbunge aliyekuweko pale kati ya vijiji vinolalamika ni mbunge wa CCM. Lakini wakati tunaenda kuhoji, Esther Bulaya atathibitisha vijana na viongozi wa Chadema walikuwa wakija kumsalimia. Na niliwauliza nikawaambia, vipi, mbona mko hapa na hili swala tunaambiwa la kisiasa? Wanasema kwenye hili hatuna siasa, wananchi tunataka haki kwa wote. Na kati ya watu waliofanya kuandika ripoti ni mmoja alikuwa anazungumza, ni mtu wa Chadema ndio aliandika, anasema kati walioandika ripoti. Sasa siasa hii ni ya chama gani? Siasa hii Mheshimiwa Spika ni ya chama gani? Mbunge anafika kudharaulika na viongozi wenzie wanaotawala, anasema anatafuta kura. Nafuu mbunge kubali kushindwa bunge, lakini wananchi wapate kura, wapate kuishi vizuri. Hatuwezi Mheshimiwa Spika wabunge wako kuwa waoga. Waheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge wa kununuliwa. Hatuwezi kuwa wabunge tunaweza kukaa kuishi ndani ya fedha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Tauhida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongezea taarifa kwa Mheshimiwa Tauhida kwamba mbunge huyu pale mkoani ametengwa, anaonekana mchochezi, na wakati tumefika hata mkuu wa mkoa alilisema hivyo, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais amemteua kuwa naibu waziri.
Mheshimiwa Tauhida, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa sababu kwenye swala la kujenga nchi lazima tuende hivyo. Mheshimiwa Spika, tumshukuru Rais wetu kwa namna anavyoiongoza Tanzania na kupenda watu wake. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru na wewe kwa kumsaidia rais kwa kiti ambacho umekikalia unakitendea haki. Unastahili pongezi, unastahili sifa. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge waoga. Hatuwezi kuwa wabunge tunaingia kwenye bunge lako kuogopa kuzungumza kwa sababu kuna watu wanamiliki fedha. Hicho kitu hakiwezekani. Mheshimiwa Spika, cha ajabu ndani ya mkoa kutoka juu mpaka chini hakuna kiongozi anayeyaona madhaifu hayo, hayupo. Ni kitu ambacho kama kamati ya bunge tumeshangaa kwamba haingii akilini, hakuna hata kiongozi mmoja, na mbunge anasubutu kupaza sauti yake anaonekana kiroja. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru. Tuendelee kusema tunashukuru kwa mambo makubwa ambayo unatusimamia ndani ya bunge, Na kwa hayo naomba kuunga mkono hoja ya kamati. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga. Mheshimiwa